Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Adam Hussein. Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anadai kwamba vita dhidi ya Iran viko karibu kuisha. Katika mahojiano na mtangazaji wa Fox Business Maria Bartiromo, Trump anasema kwamba anaona vita vya Iran kama viko karibu sana kumalizika, huku Washington ikiashiria duru mpya mazungumzo nchini Pakistan. Trump anasema vita vya Iran vitaisha muda si mrefu. Trump alitoa sauti ya kufurahisha juu ya matarajio ya kuanza tena mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Amerika na Iran. Rais huyo wa Marekani Bwana Trump katika mahojiano amesema kwamba vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vitakamilika katika muda mchache ujao. Nadhani inakaribia kuisha, ndiyo ninamaanisha, ninaiona kama karibu sana kumalizika, Trump alimwambia mtangazaji huyo wa Fox Business Maria Bartiromo alipoulizwa ikiwa vita vitakwisha lini katika mahojiano yaliyoonyeshwa siku ya leo Jumatano. Sehemu ya video ya mahojiano hayo ilishirikishwa kupitia ukurasa wa X. Anasema, unajua nini? Ikiwa ningejitolea sasa hivi ingechukua miaka 20 kujenga upya nchi hiyo na hatujamaliza, tutaona kitakachotokea. Nadhani wanataka kufanya makubaliano vibaya sana, Trump aliongeza. Hapo awali Bartiromo alisema kwenye video kwenye Instagram kwamba Trump alirejelea mara kwa mara vita vya Iran katika wakati uliopita wakati wa mahojiano yao na kumfanya aulize moja kwa moja, je, vita hivyo vitaisha lini? Ndipo rais huyo wa Marekani alipojibu kwamba vita hivyo vitaisha katika wakati ujao na muda si mrefu. Alisema vita vimekwisha, akielezea kubadilika kutokana na hali inavyoendelea. Amesema kutakuwa na mazungumzo katika mji mkuu wa Pakistan, Islamabad, mwishoni mwa juma hili ili kumaliza kabisa vita ya Marekani na Israel dhidi ya Iran vilivyoanza Februari 28, lakini makubaliano hayakuweza kufikiwa. Wanaenda kumaliza vita hivi. Juhudi za kufanya duru nyingine ya mazungumzo zinaendelea, na Trump alitoa sauti ya kufurahisha juu ya matarajio ya kuanza tena kwa mazungumzo hayo ya moja kwa moja kati ya Amerika na Iran, akisema kwamba wanaweza kuanza tena mazungumzo huko Pakistan ndani ya siku 2 zijazo. Pakistan ilipanga makubaliano ya kusitisha mapigano kwa wiki 2 mnamo Aprili 8 ambayo bado yanashikilia. Na hata hivyo ilichukua nafasi hiyo kuona kwamba ndani ya wiki 2 huenda Marekani pamoja na Iran wakawa wamemaliza mazungumzo yao na hatimaye kumaliza vita hivyo. Katika mazungumzo ya kwanza ya Marekani na Iran, nchi hizo hazikuweza kufanikiwa katika kumaliza vita hivyo na hatimaye yalibuka tu maneno bila vitendo. Lakini pia nchi hizo zikiingia katika msuguano hasa kuhusu suala la nyuklia ya Iran, lakini pia na suala la mlango wa bahari wa Hormuz. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na nikusihi usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika usisahau kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uyajue mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.